Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Hamisa Mwana Mobeto na shabiki wa Hamisa Mobeto. Juma Lokole amekuja kutia neno kwenye moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini wasanii wengi hawapendi kupiga picha na mashabiki zao? Kwa nini wasanii hawapendi na wala hawapendelei sana kupiga picha na mashabiki zao? Nadhani jibu unaweza ukalipata kwenye moja ya video hiyo ambayo unaitazama hapo, ikimwonyesha Hamisa Mobeto akiwa na shabiki yake. Hamisa Mobeto amekubali kupiga picha, kujisnap na shabiki huyo, lakini shabiki huyo nadhani unatazama alichokuwa anataka kukifanya, jambo ambalo lilikuwa linamkera sana Hamisa Mobeto. Lakini Juma Lokole na yeye nimempelekea video hiyo kuja kutia neno kuhusu mashabiki ambao masaa wao wanakataa kupiga picha kwa sababu hiyo, jambo ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka baada ya kuitazama video hiyo, akasema kwamba mkikataliwa picha mnaona watu wanadharau. Watu wakikataa msipige nao picha, mnaweza kusema kwamba huyu anadharau, huyu anajisikia, huyu kila mmoja huwa anazungumza la kwake, huyu anadharau, anajisikia, anajifanya. Mambo huwa ni mengi sana endapo shabiki atakataliwa kupiga picha na msanii anayemkubali. Lakini maoni ya mashabiki mbalimbali kwenye moja ya posti hii ambayo Juma Lokole amekuja kutia neno ni mengi sana. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki hao. Hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba itakuwa ana harufu ya pumzi ya pua huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu ananuka kichwa, anataka kumgusisha mwenzie mavumba yake, akaweka emoji za kucheka fulani hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, hao wanasagana muda mbona, kwani hujui na umbea wako wote au unatutega tu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bumunda anataka kumpiga kisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayo mambo ndo ya Farida na Pendo kutwa kuhemeana. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba huyo dada namjua ni msagaji, kwa hiyo namuomba Hamisa Mobeto awe makini, awe makini naye sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngozi ni kitu active sana, sio kila mtu akuguse ndugu yangu, ndio maana machunusi na mashule shule hayaishi, shauri yenu, mwacheni Hamisa. Yaani ngozi ni kitu ambacho unaambiwa mdau huyu anashauri kwamba ngozi ni sehemu ambayo haipaswi kuguswa guswa, ndio maana unakuta mtu chunusi sijui ni nini haziishi. Lakini huyu dada kiboko kweli kweli, kwani unafanyeje hivyo jamani? Domo la dada linatema shenzi type. Lakini huyu hapa akaja akasema haya bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashabiki tena mipaka jamani, mkipewa picha mnataka mpige na busu, alafu huyo ni mwanamke mwenzenu, dunia inaenda wapi hii? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda ananuka mdomo, hata mimi sipendi kukaribiana kabisa aise. Mashabiki wanasema huenda kinywa chake kinanuka, ndio maana imetokea kama ilivyotokea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ilibaki hivi Hamisa apigwe tukio. Ilibaki kidogo tu Hamisa apigwe tukio. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani kubusiana tena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sipendi kweli, kuna watu wanapenda muonekano huo, lakini mimi sipendi, mara unasogelea kunikisi mdomoni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote hawa watakuwa na jambo lao, makeup hiyo utaitoa jamani, unataka unikisi tena. Hamisa ana force smile. Hamisa hapo unaambiwa alikuwa ameshachukia kinoma, lakini anajaribu kuforce smile. Jambo hili baadhi ya mashabiki kufanya mambo kama haya, ndio maana master wetu, watu tunaowapenda wanakataa tusipige nao picha, kwa sababu anawaza labda na wewe utakuwa ni mtu wa hivyo, anawaza utakuwa ni mtu wa niaje niaje. Unaona bana, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa zaidi.